Naam, habari za muda huu mtazamaji wa UTV. Jina langu ni Sauda Hussein na nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kuangalia Kidani. Katika Kidani leo tutajadili swala zima la mauaji na vipigo katika ndoa. Nini kifanyike ili kukomesha vitu hivi? Pamoja nami katika kujadili hilo tuko hapa na mwanasaikolojia tiba pamoja na mwanasheria na vile vile mwanamke ambaye naye pia ana taasisi ambayo ina harakati hizi za kukusanya wanawake ambao wamepitia vipigo na manyanyaso na mauaji katika ndoa. Lakini vile vile wewe mtazamaji ambao unatufuatilia hivi sasa unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kuchangia kile ambacho tunakizungumza hapa kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656. Nikusihi tafadhali usiondoke. Naam, na tayari niko na jopo langu hapa ambalo kwa pamoja tutajadili masuala hayo ya vipigo pamoja na mauaji katika ndoa. Na niko na saikolojia tiba Dr. Saldin, karibu sana.
Asante sana.
Za siku.
Salama kabisa, habari yako?
Salama kabisa. Damariam, za kwako?
Safi kabisa.
Za Dodoma?
Nzuri kabisa.
Unatunyima nini huko?
Huko vitu vingi, baridi ikiwemo zabibu.
Ehe. Lakini vile vile niko na mwanasheria Dr. Emmanuel Ukashu.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay, sawa. Kwa pamoja tumewaita ili tujadili hasa swala zima la hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Mwanasheria, ni matumaini yangu kwamba kuna kesi ambazo zinaendelea huko kwako na zimekuwa ni nyingi kiasi tofauti na ambavyo tulikuwa tumezoea. Nianze kwako Damariam.
Ndio.
Wewe ni mwanamke ambaye unafanya kazi ama una taasisi ambayo inakusanya hayo malalamiko ama inazungukia hao wanawake ambao wanapitia hivyo vipigo na manyanyaso katika ndoa.
Ndio.
Lakini vile vile wewe umewahi kusafiri katika safari ya ndoa ambayo haikuwa na maelewano mazuri sana.
Ndio.
Tuambie nini hasa chanzo na tatizo liko kwa ukubwa kiasi gani?
Kwa tatizo kwenye ndoa, matatizo yapo. Yapo ambayo yapo yanakuwa solved. Unaweza yakaongeleka wenyewe kwa wenyewe wakayamaliza, wakaita watu wakayasolve, yakaisha. Lakini kuna yale ambayo hayawezekani kuisha. Kwa mfano hili swala la kupigana, kuna ambao wanavumilia sana vipigo. Yaani mpaka uambiwe kwamba fulani nyumba fulani anapigwa, anafanya hivi, lakini mwingine hasemi. Mwingine alimwambia tu mama, mama akamwambia kwamba sisi mimi nimevumilia, unaona mimi nimefika umri huu, nimeshapigwa, nimevumilia mangapi, ushawahi kuona? Hujawahi, nawe nenda kavumilie. Sasa kwenye kuvumilia kuna mambo mengi. Ndio utakuta kuna vifo, mtu amepigwa mpaka amekufa. Kama nilivyokuwa nimeongea awali, takwimu inaonyesha kwamba kuanzia 2018 mpaka mwaka huu 2022 Januari, takwimu ya wanawake ambao wamepigwa mpaka wakafa kwenye ndoa ni 272. Lakini kuanzia Januari mpaka sasa hivi sijajua kwa kweli takwimu inasemaje, labda tujaribu kufuatilia tena. Lakini vifo ni vingi. Kuna vile ambavyo vinajulikana kabisa sasa hivi, kuna media, kuna Instagram, WhatsApp nini vinatangazika, vinaonekana hivi. Lakini kuna vile ambavyo havijasikika kabisa, mtu alishapigwa kijijini, alikufa, akazikwa kimya kimya, mambo yakaendelea, hakuna kesi. Lakini wanawake wengi kweli wanapata ukatili wa kijinsia, wanapigwa sana kwenye ndoa. Kuna swala kubwa la wivu, yaani mtu anamuonea wivu mke wake kupita kiasi. Kuna swala la ile mambo ya mfumo dume, yaani mume amemuoa mwanamke basi ni kama chombo, yaani sio kama mke ambaye atakuwa ni mke wake wa kustarehe naye, kuenjoy life, kuwa na watoto, kulea watoto vizuri. Ni baba ndani ya familia, yani asikilizwe 100%, yani hataki kupingwa kwa kile kitu chochote kile. Kuna vitu vingi yani vinakuwa vimesababisha mambo mengi ya ndoa kuvunjika. Na wanaume wengi wanatumia defense mechanism yao, yani kujidefend kwa kupiga. Yaani kwamba nisipompiga huyu hatanyooka. Kwa hiyo lazima nimpige ili niweze kumnyoosha. Kuna swala pia la utamaduni. Kuna wale wenzetu wa huku kanda ya ziwa, wale wa Kuria na nini, utakuta
Ila watu wanatusingizia jamani, watu wa kanda ya ziwa.
wanaona ule utaratibu yani ndio wanapenda kupigwa. Mwingine anaona kama hajapendwa, apigwe kwanza ndio aone kama hapa nimependwa. Kwa hiyo wanapigwa kupitiliza, yani ile mtu anapigwa. Kwa mfano kuna kesi ya mwanamke mmoja amevunjika miguu, alilazwa Muhimbili kama miezi 8. Ametoka sasa hivi miguu yake imevunjika, anatembelea magongo. Lakini sababu kubwa ni kipigo. Alipigwa sana, lakini yeye kwa yeye kama yeye kamsamehe mume wake, anaendelea kuishi naye. Pamoja na kwamba pamoja na magongo, lakini wiki iliyopita alipigwa. Bado akiwa na magongo hivyo, lakini wiki iliyopita alipigwa.
Akiwa na magongo hivyo hivyo.
Sababu kesi yake ilienda, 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 akasema baadaye akaniita pembeni, tusiendelee na hii kesi, iishe, nimemsamehe mume wangu. Lakini wiki iliyopita Jumamosi akanipigia akaniambia nimepigwa, nimepigwa sana. Pamoja na kwamba anasema wivu, alitoka alienda mambo sijui ya vikoba na nini, ni jirani tu na hapo.
Na alikwambia sababu?
Mume wake alimpigia simu akamwambia kwamba unanidharau.
Kwa nini uliondoka hukuniambia kama unaenda huko, na kwa nini mpaka giza linaanza kuingia hujarudi? Rudi. Kwa hiyo akaliacha kikao akarudi, lakini bado alivyorudi alimpiga. Kwa hiyo yani mwingine
Kwa hiyo alikuwa anakosa mwanamke, aliondoka bila kuaga.
ya, lakini sasa kosa ndio ameondoka bila kuaga. Mwenzako ana magongo, ulishamsababishia kama ulemavu, tena ameondoka bila kuaga kaenda jirani, bado unampiga. Tafuta kitu kingine cha kufanya, au kama humtaki basi mrudishe nyumbani, mpe talaka. Kikupiga sio solution. Utampiga mpaka lini? Mwenyewe unaona vifo. Kwenye takwimu ya kuanzia 2018 mpaka mwaka huu Januari, takwimu ilikuwa inaonyesha kwamba wanawake 272 ambao wamekufa kwa vipigo vya waume zao. Kuanzia Januari mpaka sasa hivi bado sijapata takwimu kamili, lakini naona idadi imekuwa kubwa zaidi ya vile ilivyokuwa mara kwanza. Kwa hiyo vipigo vipo na havitaisha, vipo kwa kweli.
Okay. Tunanyoshiwa vidole sisi ni chanzo cha kufanyiwa huo ukatili wa kupigwa na labda hatutaki watu wauawe, lakini sisi tunawafanya mnapata ile hasira ya kutuadhibu. Dr. Saldini.
Labda kwa kuanzia hapo bado haiwezi kuhalalisha bado haiwezi kuhalalisha uende ukamfanyia mwenzako ukatili.
Kabisa.
Nyinyi ni watu wazima, mnaweza mkakaa mkazungumza, bado hilo haliwezi kuhalalisha kupigwa au kufanyiwa aina nyinginezo za ukatili. Sana sana kwamba labda pengine kama mtu atakuwa amekasirika, wakazungumza au kamua tu sasa, okay, nanyamaza kimya kwa siku moja, siku mbili, yani kuonesha kwamba sijaridhika na kile ambacho mtu amekifanya. Vinginevyo labda kama amekwenda kwenye jambo ambalo ni baya, ni ovu, ni nini, sasa hapo unaweza kufanya maamuzi mengine, lakini si maamuzi ya kumdhuru, kumpiga mtu mwingine. Hiyo sidhani kama itakuwa ni sawa sawa. Lakini hata ukisema kwamba wanawake wanachangia kwenye hilo, yawezekana kuna watu ambao wanaelewa hivyo kwamba wanawake wanachangia, lakini si wanaume wote wanaofanya hivyo. Yani pamoja na kwamba hayo yanatokea, lakini si wanaume wote ambao wanafanya hivyo. Je, hawa wanaume ambao wanafanya hivyo wana tatizo gani? Kiasi kwamba anafika mahali anachukua hatua kwamba achukue mkanda ampige mwenzake, au achukue fimbo, au achukue gongo, au achukue bastola. Yani kabisa unaona kwamba huyu mtu ana jambo jingine la ziada kuliko wanaume wengine. Na kwetu sisi tunaangalia, unajua tabia ya kulipa kisasi au ya kuexpress power, yani kwa maana ya kuonesha nguvu zako, tafsiri yake nyepesi ni kwamba wewe umevunjika ndani, kwa maana wewe ni mtu dhaifu. Kwa unachotaka wewe ni kuthibitisha kwamba una nguvu. Umeona? Lakini mtu ambaye ana nguvu, mtu ambaye amekomaa kihisia, mtu ambaye amekomaa kiakili, hawezi kuthibitisha nguvu zake. Anajaribu kuprove kwa nani kwamba yeye ana nguvu. Si unaelewa vizuri?
Lakini kwenye kuadhibu yani kwa mfano mimi nimekosea au mwanangu amekosea, nikimwadhibu kwamba
Yes. Wewe mwanao akikosea, una machaguzi ya kumwadhibu au kutomwadhibu. Una machaguzi hayo kwa nini? Kwa sababu wewe una nguvu, lakini mtoto wako anaweza akakuadhibu wewe.
Hapana.
Sana sana atakuwa tuna zile tunasema ni tantrums, atakuja kupandia, kupiga, kufanya hivi, lakini ile haiti kwamba nani ni adhabu. Sasa yeye anachofanya kwa sababu yeye ni dhaifu, kile anachokifanya anataka kuonesha kwamba ana nguvu, lakini ukweli ni kwamba hana nguvu, ndio maana anafanya kile ambacho anakifanya. Mwanaume ambaye amekomaa kiakili, mwanaume ambaye ana nguvu kweli, hapigi, badala yake ana control, anadhibiti situation. Sio mfahamu vizuri?
Lakini kwa mfano situation kama ameitolea mfano Damariam hapo. Sawa, alifanya hayo makosa ya kumpiga, hatushabiki mtu kumpiga mtu, lakini alifanya makosa ya kumpiga na wamesameheana, wamerudi, lakini mwanamke karudia, labda alimkataza. Sasa sinaonyesha ile power, sitaki utoke bila ruhusa yangu. Mwanamke katoka. Sasa si hiyo, yani kuna kitu kinaitwa emotions.
Yeah.
Nyinyi wana saikolojia tiba. Sasa nafanyaje kuzicontrol zile? Mwanaume anafanyaje? Na kila mtu anatofautiana namna ya kucontrol mambo.
Ndio maana nikasema yani kwanza history yao hawa watu, na sisemi kwamba ninawafanyia assessment wao kwa maana uchunguzi au kutambua kwamba kuna shida au hakuna shida, lakini historia yao tangu huko nyuma inaonyesha kwamba walikuwa na changamoto. Yani kama kumeripotiwa vipigo, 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 sio swala hili la huyu mtu kutoka leo hii kwenda kwenye vikoba. Tatizo sio hili, huu ni mwendelezo tu wa hali ambayo alikuwa nayo toka huko nyuma. Huyu mwanaume tunayezungumza ana tatizo gani yeye, kiasi kwamba anapiga, kiasi kwamba yani mke wake ametoka amekwenda kwenye vikoba, imekuwa ni kesi kubwa sana ya kuhusisha kupiga. Huyu mwanaume ndio tunayemzungumza kwamba ana tatizo gani yeye, si mfahamu vizuri?
Okay.
Kwa sababu kama ingekuwa ni mwanaume mwingine ambaye yuko mature, akili yake iko sawa sawa, emotionally yuko vizuri, asingepiga.
Yaani mke wake angerudi, umetoka wapi, watu wangezungumza, angemuonyesha kwamba sikupendezwa na kitu hiki. Lakini si
Lakini tatizo lake ni wivu. Wasa tatizo lake ni wivu.
okay, hapo umetaja tatizo lake ni wivu, lakini hatuna uthibitisho wa kuonyesha kwamba tatizo lake ni nini? Wivu, kwa sababu mwanaume yeyote ambaye yupo kwenye mahusiano sawa na mwanamke yeyote ambaye yupo kwenye mahusiano ana wivu.
Ni wivu.
Je, tunapiga? Umeelewa? Je, tunapiga?
Tunatakiwa tufanyeje?
Ni kwamba hatuna wivu?
Okay.
Hapana, wivu upo, lakini kwa nini hatupigi? Ni kwa sababu hiki ambacho nyinyi mnakiona kwamba ni wivu, kwa huyu mwanaume sio wivu, ana tatizo jingine ambalo nyinyi mmelitafsiri kama wivu. Na ndicho ambacho kwa watu wengi kinaonekana hivi. Kesi hii ya mauaji iliyotokea juzi imezungumza wivu wa mapenzi. Wivu wa mapenzi sio ugonjwa. Wivu wa mapenzi sio dalili ya ugonjwa. Huyu ana tatizo jingine ambaye sisi katika kijamii kwa sababu hatujui ni nini, tutasema tu alipiga nani, alipiga simu, sijui kama miscall sijui 40 na ngapi. Zikiwa miscall 40 na ngapi ndio wivu?
Tutakuja tufafanulie zaidi, maana mwanasaikolojia anaanza anatutoa kwenye yale ambayo sisi kikawaida tunayafikiria. Mimi mtu akikufanyia hivyo, wivu umepitiliza, kama ambavyo Mariam amesema kwamba wivu ukipitiliza unapelekea hayo, kumbe kuna mengine.
Yeah.
Mwanasheria, huko hali ikoje kwa sasa, na sheria inasemaje pale ambapo mwanamme au mwanamke anampiga na kumjeruhi mwenzie?
Naam. Kwenye sheria yetu ya ndoa, sheria ya mwaka 1971 imeainisha kwamba miongoni mwa sababu ambazo mtu anaweza akavunja ndoa, mojawapo ni ukatili. Ukatili au kukatilishwa. Ukatili, cruelty. Kwa pale mtu anaponyanyuka kumpiga mwenzake, pale mtu anapoamka anataka kumfanyia mwenzake unyanyasaji wowote, hii ni sababu mojawapo mahususi ya kuvunja ndoa. Na tunahesabu kwamba hii ndoa hii imevunjika pasipo vipande vipande, broken beyond the repair, kwamba imevunjika vipande vipande haviwezi vikaunganika tena. Changamoto tunayoipata sisi ni kwamba kwenye ukatili kuna ukatili wa aina nyingi ambapo sheria imeacha umbwe kwamba inaweza ikawa la akili, la fikra, la physical kama msaikolojia atasema hapa, la kupigwa. Kwa hiyo mtu anaweza asema amepigwa, lakini kwa mfano mtu anaweza akawa amemfumania mke wake, halafu kila siku asubuhi anachukua panga ananoa, halafu anarudi nyumbani. Kila siku asubuhi ananoa. Baada ya muda ile pale ni ukatili, amemfumania hajampiga, akatoa na nani. Au kama ni mwanaume anasema kwa manajilio kwamba tutegemea kwamba ule ukatili wake au ile cruelty ingeenda kwenye kumpiga, lakini hajampiga.
Kwani ukifumaniwa lazima upigwe?
Nataka tuje kwenye akili sasa. Au anachukua bastola lake kila asubuhi anainyanyua hivi, anaisafisha, anaweka vizuri, anairudisha chumbani.
Anaisafisha safisha.
Alafu akusemeshi, anafanya, anarudisha. Au anachukua panga, anafanya, ananoa, ananoa. Mwisho wa siku hata mtu mwanamke anaweza akaja akazimia, hawa akakimbia na kadhalika.
Ni ukatili wa kihisia.
Sasa wewe unafumaniwa unasubiria nini? Si unakimbia? Yaani wewe unifumanie mimi, afu mimi
Kwa mfano
Eti.
nisubirie uweze kunoa panga.
yapo ni changamoto moja, lakini jambo nyingine ni kwamba watu wanatakiwa waelewe kwamba katika kuvunja ndoa lazima wajue watu kwamba kifungu namba 100 cha sheria yetu ya ndoa kinasema kwamba ndoa lazima iwe imefika miaka 2. Maana yake ni kwamba tokea siku ya kufunga ndoa mpaka mnapotaka kuja kuitaliki iwe imepita miaka 2. Lakini kwenye maainisho hayo hayo ni kwamba imeonyeshwa kifungu namba 2, kifungu kidogo cha pili cha kifungu cha 100 na cha 100 tafsiri ndogo ya pili inasema kwamba endapo utaonekana kwamba umepata mazingira magumu magumu sana, hardships, unaweza ukaenda ukaomba mahakama, ukaleta maombi mahakamani ili waiondoe ile takwa la miaka 2, kwamba huyu sasa ndoa yake yani haiwezi kusubiri miaka 2. Sasa watu wengi sana hawaendi kwenye utaalamu huo, hawataki kuja kwenye hilo takwa. Na iliwekwa vile kwa sababu gani? Mwanzoni hizi sheria wakati zinatengenezwa mwaka 71 ilikuwa ni kumlinda mwanamke. Ilikuwa kwamba watu wanaogopa kwamba ukioa mtu ungekuta unamwacha kesho. Na ndio maana wameweka kwamba ni miaka 2, lakini kama una sababu mahususi unaweza ukaenda ukaomba iondolewe hiyo miaka 2, kwamba sasa ndoa yetu haiwezi kaisha.
Miwili.
Lakini tunataka kueleza tena kitu kingine kumalizia kwamba ndoa pia mnaweza mkatengana. Na mkitengana sio kwamba ndoa imevunjika. Na lengo lilikuwa kwamba kutengana ni kwa sababu kwamba mtu anaweza akawa ametengana na mwenzake, halafu baada ya muda hawa watu wawili, si ndio, wanaweza wakarudiana, ndoa ikaendelea.
Baada ya muda gani au hamna specific?
Hamna muda, hawajaweka muda. Kwa sababu gani?
Okay.
Mtu anaweza kutana ametengana leo, mtu mmoja akawa anaogopa kulala mwenzake usiku, akamwita mwenzake, ndoa ikarudi. Sababu ndoa haiko sana fomu. Ni kwa mfano, kuna jaji mmoja Malawi alipata changamoto moja kubwa sana. Alikuwa amesimamia kesi, alikuwa anatoa hukumu ya kesi ya ndoa. Siku ile ya hukumu, mama aliyeleta ile kesi Akasema, jaji, naomba usitoe hukumu. Najua kwamba hukumu yetu itakuwa ni ya kuvunja ndoa. Mimi na mume wangu bado tunapendana, tunaomba tuondoe shauri, turudi nyumbani. Kwa hiyo kesi za ndoa ni ngumu sana kuzipeleka mahakamani kwa sababu tutapata changamoto hiyo. Mimi mwenyewe nishawahi kupataga kesi, naenda mahakamani, naenda siku ya kwanza kutajwa, ya pili tuanza kusikiliza. Aliyekuwa aliyeleta kesi alikuwa mwanaume. Akasema, bwana, unajua wakili, hii kesi tuiondoe. Nikamwambia kwa nini? Ah, bwana, unajua mimi na mama fulani tumependana, hata viongozi wa dini wametuambia tusivunje ndoa. Kwa hiyo hivi unaweza ukaviona kwamba ni vitu vizuri, lakini sasa ndio changamoto ambazo zinakuja kwamba kwenye ndoa haiko principle kwamba tunasema kwamba we call a spade a spade, kwamba hivi ndio hivi. Ah, hapana.
Na wanaovuruga ni wanandoa wenyewe.
Kwa hiyo wanandoa wenyewe, kwa sababu utakuta mtu mwingine amemisi mwenzake na kuna mwingine anakataa kutoka kwenye ndoa kwa sababu anasema, nishakutana na mteja mmoja ananiambiaje, nanyanyasika sana, lakini sitaki kuondoka kwa sababu nini? Watoto. Unaona, mama anakwambia watoto. Of course kuna sababu ya msingi, lakini sasa kesho kutwa akija akiuawa watoto wale, hakuna mtu ambaye pengine ameniambia mimi, hakuna mtu mwingine yote aliyeweza kupata bahati ya kumwambia kwamba huyu alikuwa anavumilia hii ndoa kwa sababu ya watoto.
Okay. Na mtazamaji wa Kidani, tunaendelea hapa na mjadala na unaruhusiwa pia kushiriki katika mjadala wetu kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656, ama pia unaweza kufuata katika mitandao ya kijamii UTV TZ katika Instagram na vile vile katika Instagram yangu binafsi Sauda_Kidani Show. Tupate mapumziko mafupi alafu tarejea hapa kuendelea. Mwanasaikolojia amezungumzia kitu cha hisia kwamba mtu akuadhibu moja kwa moja, nimekufumania ama nini, hakupigi, lakini kuna mazingira anakuonyesha. Au kwa mfano unanifumania, afu kila asubuhi unaniachia na hela ya kodi mezani, afu kirudi una smile, yani
Yeah, huu ni ukatili wa kihisia, na sisi tunachokitizama ni kwamba kabla mtu hajafanya tendo la kikatili, yani kulikuwa na viashiria. Sawa? Yani kama tungelikuwa tuna uwezo wa kukusanya taarifa za hawa watu ambao wamefanyiwa ukatili, yani huku nyuma kabla ya lile tukio lenyewe, huku nyuma kulikuwa na viashiria. Na viashiria ni kama hivyo. Kwa wale ambao wanamiliki bastola, kila mara unaiona hii, unaiona hii, sasa wewe endelea. Hajaitumia, na huyu hawezi kutoka akaenda akasema alikuwa ananionyeshia bastola. Hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kuna siku nyingine ambazo nani atarudi anachukua bastola anajaza risasi. Huyu mwanamke unanielewa, lakini alafu anatoa nani anairudisha. Yale matukio ya kushika bastola au kushikiwa kisu au kufanya hivi yashatokea mara nyingi. Mwanamke ameshapiga magoti mara nyingi sana kwamba oh, nisamee, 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 nisamee. Haya yote hayahesabiwi, inakuja kuhesabiwa kwamba amepigwa risasi. Lakini haikuanza siku ile, hii imetoka huko nyuma. Sasa huko nyuma alianza nani, yani alikuwa anapitia ukatili wa kihisia, ukatili wa maneno, ukatili wa nini, imekuja kuishia kwenye ukatili wa kimwili. Sasa ameuawa. Umeona? Hawa watu kwa nini hawa watu wanafanya hivi? Narudia tena kwamba sifanyi yani sifanyi utambuzi, sifanyi kwa maana ya diagnosis au nani kitu kinachohusiana na hicho, lakini sisi tunachoamini ni kwamba, na tafiti zinaonyesha hivyo, kwamba hawa watu tangu wakiwa wadogo wadogo kabisa wamezaliwa katika mazingira ambayo yameweka kwenye hatari ya kuwa na tabia za namna hiyo tangu wanazaliwa nani wadogo, na research nyingi, tafiti nyingi sana zinaonyesha hivyo. Na kama tungesema kwamba tuwakusanye watu ambao wamepitia hivyo, kiukweli utakuta wana historia ambazo zinafanana. Aidha mtu amelelewa na mzazi mmoja au amelelewa na wazazi wote wawili lakini wazazi ambao hawapo, au amelelewa katika hali ya kipigo sana, au wazazi kutomhudumia yule mtoto kwa namna ambavyo inastahiki, na manyanyaso mengine mfano wa hivyo, kwamba mtoto amezaliwa lakini yale mahitaji yake hayapatikani au hayapatikani kwa wakati au hayapatikani kwa namna inavyotakikana. Kuna baadhi ya familia ambazo pengine baba labda ni mwanajeshi au anafanya kazi ya namna fulani, yani lugha pekee inayozungumzwa ni kipigo. Mtoto, zipo cases, mtoto wa mwaka mmoja amejisaidia, analia, baba anakwenda kumfungia kwenye chumba cha kiza, anampiga. Sasa utakuta yani Mungu alivyotuumba, kuna nani, tuna hizi kemikali tunasema ambazo zinadhibiti stress, msongo, Sawa. Sasa kwa watoto ambao wanapita hivi zinakuwa zinazalishwa kwa wingi constantly, yani kuendelea tu kwamba zinazalishwa kwa sababu kila siku kuna kitu kipya, kila siku kuna kitu kipya, mpaka inafika mahali akili sasa inashindwa kusajili ni wakati gani ni react, ni wakati gani ni si react. Hiki kitu kinakuwa kinapotea. Kwa hiyo utakuta mtoto wa miaka 4, 5, 6, yani kitu kidogo tu hivi ana react, ana overreact, au anakuwa na very flat needs, yani maana yake kwenye kitu cha kuhuzunisha huoni kama amehuzunika, kwenye kitu cha kufurahisha huoni kama amefurahi, kwenye kitu kidogo anaweza akatupa tupa vitu au akavunja vunja vitu.
Amefurahi.
Ina maana uwezo wake yeye wa ku regulate, tunasema wa kuanisha hisia zake unakuwa haupo au unakuwa umekaa vibaya. Kwa hiyo hawezi kuweka uwiano baina ya huzuni yake, furaha yake, hawezi kuweka huo uwiano.
Furaha na huzuni.
Kwa hiyo tunasema huyu mtu amepata tatizo linaloitwa emotional dysregulation, kwa maana anashindwa kuregulate hisia zake, kubalance zile hisia zake.
Hisia zake.
Watu wa namna hii wanakuwa na changamoto kubwa sana, kwanza kwenye mahusiano. Yaani kwenye mahusiano wao wapo baina ya mashariki na magharibi. Yaani manake yeye yupo kwenye kizio hiki na kizio hiki, hawapatikani katikati. Kwa hiyo either yeye anachotafsiri, either unanipenda au unanichukia. Yaani hayo ni kati ya hayo mambo mawili. Lakini kwamba tuna mahusiano ya namna fulani katikati hapa wao hawaoni. Either kipo au hakipo. Lakini hapa katikati vitu vingine havipatikani katika maisha yao hapa katikati. Kwa hiyo wao tunasema wanaoperate kwenye poles au kwenye extremes. Sawa? Hawapatikani sehemu hizi katikati. Lakini pia wana tatizo.
Lakini si ndio inavyotakiwa kuwa, yani nijue unanipenda au hunipendi.
Okay,
Si ni mambo mawili tu.
Kuna harmonization.
tutakuja kwenye
Okay.
Ukimesa kidogo.
Norming.
Mambo ya ubaridi ubaridi.
tafsiri yake ni kwamba, yani kama ukiwa unaoperate hivyo ni kwamba mimi nikikufanyia kitu ambacho sio kizuri, wewe unasema hunipendi.
No.
But is it true kwamba sikupendi? No, umenifanyia kitu ambacho kimenikwaza, lakini kukukwaza haimaanishi ni kutokupenda.
Aha.
Au umemfanyia kitu kidogo ambacho anakipenda, basi yani ndio unanipenda kupita kiasi.
Unanipenda.
Yani yeye anaoperate, lakini hivi vitu vingine vya katikati hapa yeye haoni kama vinawezekanika.
Aha. Okay. Sawa.
Wana tatizo kwa wewe kwenye sehemu ya kwanza la mahusiano. Wana tatizo sehemu ya pili kwenye mawasiliano. Kwenye mawasiliano wale ambao wako wamepita kwenye changamoto namna hiyo, atakwambia sijui huyu mtu anataka nini. Kwa maana ninaweza nikasema okay, kwa mfano mwanamke, ngoja nipike chakula, nipikie mume wangu hivi hivi. Akifika nyumbani sasa ndio nini hivi? Kwa hiyo the next day hajui kwamba sasa nipike au nisipike, nipike chakula hiki au nisipike. Kwa hiyo tunasema wako na eggshells. Yaani anatembea kwenye makaka yale kwamba mtu inabidi atembee na tahadhari kwenye kila kitu. Anataka kuzungumza, anajiuliza hivi nikisema hivi atachukuliaje? Kwa sababu anaweza kusema umeshaanza dharau zako. Kwa mtu hajui kwamba niseme au nisiseme. Kwa nini?
Nisiseme.
Kwa sababu wao wana changamoto kwenye mawasiliano, lakini wana tatizo jingine kwenye kuhimili hisia zao.
Mawasiliano.
Hawana uwezo wa kuhimili hisia zao, na mara nyingi muda mwingi huwa wanajihisi, yani wanakuwa na ule woga wa kuachwa. Na ndipo unapoingia swala la ukatili, kwamba huyu akitoka ni dalili kwamba anataka kuniacha. Kwa hiyo anajihami mapema. Atafanya tukio la kuhakikisha kwamba anakucontrol, unakaa hapa ndani.
Unakaa pamoja.
Umeona?
Okay.
Au akihisi kwamba huyu mtu anataka kuniacha, kwa hiyo ili nisipate maumivu, yeye ndo anajiondoa kabisa mapema. Kwa hiyo utakuta tu ame shut down, kwa maana hazungumzi na wewe, anakuonyesha tabia zisizokuwa na za kawaida, alimradi kwamba muachane. Kwa hiyo yeye utakuta mara nyingi anaishi katika haya maeneo mawili. Either atakuwa yuko amejing'ang'aniza sana kwako, na mara nyingi inatokea kwa nani, kwa kina dada, atapigwa, atanyanyaswa, atafanywa kila kitu, lakini yuko hapo hapo, haondoki. Kwa nini? Kwa sababu akiondoka anajihisi kwamba kuna kitu ambacho kimepungua, usalama wake labda au nini, itakuwa imekosekana. Lakini kwa watu wengine, kuna baada ya kuwa ameshaishi kwenye mahusiano namna hiyo, kuna kitu anaita Stockholm Syndrome. Kitaalamu anaita Stockholm Syndrome. Stockholm Syndrome maana yake ni kwamba yule aliyekuwa akikunyanyasa na kukutesa, unahisi usalama wako uko pale. Na hawa watu ambao wana tabia za hizi, yes.
Yaani mtu alikuwa ananinyanyasa ananitesa, mimi ndo najua usalama wangu uko pale.
Yeah, yani maana yake nani, akili yako sasa wewe imekuwa kama configured kwa namna nyingine. Kwa hiyo unahisi kwamba usalama wako uko pale. Kwa hiyo utakuta mwanamke kapigwa miaka yote hiyo, lakini mimi nampenda mume wangu, mimi nampenda mume wangu, yuko pale pale, inakuwa kama mtumwa kwake.
Mtumwa.
Na inatokea hivi kwa sababu huyu mtu tangu mwanzo alishamdhibiti, amemkatia network yake na watu wengine, Amemdhibiti kwamba hawezi kujitegemea kwenye kitu chochote, kwa amekuwa very dependent, amekuwa ni mtu ambaye anamtegemea zaidi yeye. Lakini pia na utaratibu mwingine, atakupiga akasema, oh dear, I'm sorry, I didn't mean it. Sasa unasikia pengine yes, pengine ananipenda, ilikuwa ni bahati mbaya tu, unabaki pale.
Anakupiga afu anakuomba msamaha.
Siku nyingine tena kunatokea hivyo, siku nyingine tena inatokea hivyo. Yani wana tabia hiyo kwamba wako wazuri sana kwenye kuomba msamaha. Ndio maana utakuta wanawake wengi wanaopitia kwenye ukatili namna hii wanaendelea kubakia pale, kwa sababu anaamini kwamba anapendwa kwa zile imani zetu sisi za nani za kibongobongo kwamba mwanaume ambaye anaomba msamaha basi the perfect one. Lakini huyu mtu yes, this is what hayo ndio mambo ambayo nani wanawake wengi wanaamini.
Si ndio gentleman? Gentleman lazima aombe msamaha.
Lakini mtu ambaye hasa kwa wanaume yuko anapaka analia, anapiga magoti, anafanya hivi, huyu mtu ana udhaifu mkubwa sana ndani yake. Yeye ana ile hofu ya kuachwa. Kwa hiyo maana yake atakuwa yuko very controlling, atakudhibiti kwenye kila kitu kuhakikisha kwamba unabaki. Kwa hiyo utakuta haya ambayo yanaendelea, ukatili ambao unaendelea ni kwa sababu huyu anayefanya ukatili amevunjwa vunjwa ndani kihisia, kiakili na kila kitu. Na huyu ambaye amebakia pale, yeye anakuwa kama mlezi. Kwa hiyo huyu anamfanyia ukatili, anamwomba msamaha, huyu anaendelea kumlea mwenzake. Hatimaye unajikuta kwamba ukatili unaendelea mpaka unafika mahali watu anauawa.
Elimu ilikuwa ni ndefu kidogo na magentleman hapo, kwa wale ambao sasa huwa mnatulilia, sijui inakuwaje hapo. Msaikolojia tiba kidogo kanivuruga, manake kuna wanaume wana tabia hiyo kweli, si ndio Damariam?
Ni kweli kabisa.
Kwamba anakuja anakuletea zawadi, ameshakuvuruga hapo mchana, usiku kinakuja kiepo au kinakuja kitenge au kinakuja kidira, mwenzako unatupia.
Anaomba msamaha.
Sasa unajiuliza nitoke nisitoke, mambo mazuri kama haya nipite?
Anakupetipeti hapo.
Haiwezekani. Damariam, kwako wewe tupe kidogo experience yako wewe, tupe safari yako kidogo ya maisha yako ya ndoa na namna ambavyo wewe uliweza kujinasua na mpaka sasa hivi mnaishi vizuri ama mawasiliano mazuri kati yako wewe na shemeji.
Hata mimi nilipita huko kidogo Kwenye hayo mambo ilikuwa sasa mimi sikupita kwa mtu mmoja, ni kwake tu na watu wa pembeni. Yaani kwa maana kwamba unafika kipindi pa kushtaki unakuwa huna. Yaani ukienda kusema huku unaonekana sijui vipi, ukienda huku wewe mwenyewe, yaani una fight mwenyewe. Lakini ilifikia kipindi mimi nilishindwa. Yaani niona kwamba hii itanipelekea pabaya kwa sababu hamna kitu kibaya kama mtu kukupiga. Yaani unapigwa, yani ile sana. Unaona kwamba hii itakuwa kwangu sitaweza. Ilibidi nishindwe. Lakini tulivyokuwa tumetengana, tulikuwa maadui, yani maadui kupindukia. Yaani maadui kuanzia yeye mpaka ndugu, mpaka ni maadui wale ile sana. Kwa mwaka wa kwanza, wa pili, kufika mwaka wa tatu tukaanza kuwa na mawasiliano fulani hivi. Tukaendelea, tukaendelea, lakini mpaka ninavyoongea sasa hivi tuko tunawasiliana kama marafiki tu. Kuna hiki, kuna hivi ya mtoto, kuna hivi, yani tunawasiliana anytime. Tunapigiana simu, kuna hivi, kuna hivi, yani vile vitu ambavyo vinahitaji mimi na yeye tuwasiliane.
Kushirikiana.
Alafu na moyo wangu sasa umekuwa
Mkuwa msafi.
ya, sio kama vile nilikuwa zamani naumia ni kupita kiasi. Sasa hivi moyo wangu uko kawaida, hata nisikie nini kuko sijui nini, yani kawaida kwangu imekuwa. Lakini tunawasiliana vizuri tu. Binafsi nilikuwa naumia kwamba okay, tumeshaamua hivyo, yeye kaondoka, mimi nimebaki. Lakini ilikuwa inanitatiza ile umezoea kuishi na mtu ndani ya nyumba, mnashauriana hiki, ukikwama hiki unamwambia, naye akikwama anakwambia. Mwanzoni ilinipa ugumu sana. Lakini baadaye nikaona tu kwamba ni kawaida, natakiwa ni solve haya matatizo yangu mwenyewe, natakiwa nisimame. Kwa sababu kusema ule ukweli Sauda, hamna mtu asiyopenda kupendwa duniani. Kila mtu anapenda kupendwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiona sehemu hujapendwa, unaona kwamba sehemu inakupa tabu, ni afadhali ukae pembeni, utafute ustaarabu mwingine, uendelee na maisha. Kama utampata atakaye kupenda tena sawa, hujampata basi songa mbele, simama. Unasimama wewe kama wewe. Na kitu kingine kilichokuwa kinanisaidia, nilikuwa napata kesi. Kuna mtu anaweza akaja akaniambia, Mariam, mimi nina shida, yani mume wangu amenipiga hivi na hivi. Mwingine ananiambia mume wangu kanifanyia hivi na hivi hivi, mpaka nikaanza kufikiria hata huyu amekuja kuniambia, basi ina maana kwamba mimi naweza nikasoma matatizo. Kwa hiyo na mimi ilinipa nguvu sana ya kuweza kusimama sasa mimi mwenyewe na kufanya mambo yangu mwenyewe mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Kuchukua hiyo hatua sio kitu kidogo. Ni kwamba lazima uwe na confidence, ujasiri wa hali ya juu sana kuchukua hatua ya namna hiyo.
Kabisa.
Na mara nyingi hata yule mwanaume anashangaa kwamba inawezekanaje? Umeona, anaweza ukatoka afa akajua utarudi tu, utarudi tu. Yaani haamini kwamba unaweza kwenda moja kwa moja. Lakini baada ya kutoka sasa, mara nyingi huwa hawakuachi. Yaani watakufuatilia nyendo zako, watakufuatilia nyendo zako, watakufuatilia nyendo zako mpaka kisha kwamba upo chini ya Himaya yake. Yani hivi ndivyo ambavyo wanafanya.
Kwenye sheria tunasomaga psychology na criminology, yani jinsi ya kuangalia sayansi ya makosa ya jinai na nini. Cha kwanza nikubaliane kabisa na wenzangu, mtu yeyote anayefanya ukatili mkubwa tunaita ni smart or decent person looking. Yani kama ni mtu ambaye akija hapa mbele utasema tatapeli, akija hapa unasema jamani, huyu haiwezekani.
Haiwezekani.
Hiyo ndio kitu cha kwanza. Na psychology ya matendo ya jinai au sayansi ya jinai criminology inasema kwamba mtu ambaye yupo reserved, yani mtu ambaye anakaa kimya, anataka kuonekana yuko perfect, kuna kitu kikubwa anakificha nyuma.
Yani kabisa.
Ndio maana nakwambia doubt everything, kila kitu uweke tahadhari, mashaka.
Ndio mashaka.
Mtu anaweza akaja kanisani akawa ndo anaongoza ibada, lakini nyumbani anapiga mke wake. Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kusimamia ndoa, akaenda kumtafuta mzee mmoja amsimamie ndoa yake, akamwambia mimi unavyoniona na mwenzangu hatulali chumba kimoja, ila kanisani na waumini wazuri wanaenda pamoja. Akashtuka, akaenda tena kwa mchungaji mmoja, akaambia mimi na mama mchungaji hapa mambo yameparanganyika kabisa. Lakini ukiona wale watu, I'm just taking that example, ukiona hao watu hutaelewa. Na unachotupa tatizo. Mimi kuna kesi moja nilikuipata, nikimwangalia yule mtu ni profesa, unasema kana profesa ndio mtu mwenye profesa anaweza akafanya kitu kama hiki, lakini kwa sababu ni sheria unajua kwamba ile hii inawezekana. Lakini kitu kingine ambacho nataka tena nikipress ni kwamba kuna, nadhani Dr. Saidoni ataiongea, kuna aina za watu. Kuna aina kuu nne za watu. Kuna melancholy, yani huyu ni mtu ambaye anakuwa mkimya sana, asili yake hapendi kuongea, anakaa kimya. Huyu mtu huwa anahifadhi vitu vingi sana na huwa anaonekana ni dhaifu, lakini akiamua kufanya jambo ni hatari. Kuna sanguine. Huyu sanguine anacheka kila wakati, sifa yake anabeba visasi, anacheka kila wakati. Unaona kwamba umefanya hivi bwana, amechukulia poa. Huyu ni sanguine. Kuna choleric. Choleric ni wale watu ambao wakinyanyuka wanakuwa na misimamo mikali, wanaonyesha kabisa ile kama ni ndio kile ambacho Dr. Saidoni anasema kwamba ni watu ambao nani zao za control za hasira ziko juu sana. Ukimgusa kidogo amerupuka, hajui ni wakati gani afanye nini, ni wakati gani ajizuie. Na kuna mwingine anaitwa charismatic. Huyu charismatic ni mtu ambaye kila mtu jamii mtasema jamani, huyu mtu natamani kuwa kama yeye, natamani kuwa kama yeye, natamani kuwa kama yeye. Hasara yake ni mtu ambaye anaweza akaficha uovu mkubwa. Sasa kinachokuja ni nini? Katika hizi pea za watu utakuta melancholy ameoana na melancholy, wanaishi nyumba moja. Hii ndoa itakuwa na msigano wa chini kwa chini sana, kwa sababu wote wanakuwa na tabia moja, hakuna mtu wa kumcontrol mwenzake.
Moja.
Sasa kinachokuja ni kwamba hata matatizo ambayo tunapata kwenye sheria ni kwamba watu kwenye homework yao au kwenye zoezi lao la kufanya uchumba au la kukutana kwenye courtship walikuwa hawapelelezani. Mwenzake alikuwa hawezi kumjua kwamba mwenzangu huyu ana kasoro moja mbili,
Tatu.
yeye alikuwa anaenda naye. Na kuna kitu kingine ambacho mtu lazima aelewe kwamba kuna kitu kinachoitwa spirit you cannot fight. Kuna nguvu ambayo huwezi kupingana nayo. Kwa mfano, mtu ni binafsi, mtu ana hasira, mtu ni mkatili, huwezi kupingana naye. Kama alikuwa anakupika kwenye uchumba, hata sisi wanasheria tukija kwenye ndoa kusema tunakutetea, tayari kidonda kilishakuwa huko huko. Na kingine cha kumalizia ni kwamba ni ile kwamba nani, kama Dr. Saidoni alivyosema, na sisi tunaiona kwenye jicho la psychology kwenye sheria, ni kwamba yule mtu ambaye anafanyia mtu ukatili, anampress, anafanya kila kitu, cha kwanza anachokifanyaga anasoma, anamweaken, anamfanya udhaifu. Mwanamke yote, hata ukiwa na boyfriend au girlfriend anayekwambia bwana, mimi sitaki ukae na marafiki zako hao, hakupe sababu ni marafiki kwa sababu gani. Lakini ukiona anakutengenezea tunaita nani, anakuwa anakuzero in, hujue kuna kitu anakutengenezea alarm. Sasa wengi huwa hawajui, wanakuja kujua baada ambapo wewe umeshakuwa kama kisiwa. Mambo yamekuharibikia, huwezi ukatoka hapo. Na ndio maana mimi kwa mtu mmoja nilikutana naye akaanza kuvunja ndoa yake, amepata tatizo kubwa sana, akasema nataka hata nijiue. Nikamwambia kwa nini? Sina mtu hata wa kumueleza. Wakati niko na mume wangu aliniambia marafiki zangu wote hawataki, mimi nataka nichague nimpende yeye au ni.
Au marafiki.
Mimi nikamuuliza, yeye aliacha marafiki zake? Hapana, yeye alikuwa hakupendi.
Na mtazamaji wa Kidani, tunaendelea hapa na mjadala na unaruhusiwa pia kushiriki katika mjadala wetu kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656, ama pia unaweza kufuata katika mitandao ya kijamii UTV TZ katika Instagram na vile vile katika Instagram yangu binafsi Sauda_Kidani Show. Tupate mapumziko mafupi alafu tarejea hapa kuendelea. Naam, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi na bado tunaendelea hapa na mjadala wetu nikiwa na mwanasaikolojia tiba na Damariam pamoja na mwanasheria. Turudi kwako Damariam. Nataka tupate experience zaidi, tupate ujuzi zaidi kutoka kwako kwa wanawake pia ambao wanatuangalia hivi sasa, namna bora na njia sahihi ya wao kuondoka bila mikwaruzano.
Ndio.
Kwa sasa mnazungumza vizuri na mnawasiliana vizuri. Wakati unatoka ilikuwa ni rahisi? Alikwambia, alikubali tu na yeye toka?
Alikubali kwa sababu sikumwambia, nilikuwa nimekaa sehemu, nisikuwa nyumbani. Nienda sehemu nikakaa sehemu nikawaza. Yaani nilikuwa nataka kukaa tu sehemu peke yangu niweze kufikiria nifanye nini. Nilipopata jibu nikampigia nikiwa sioni, lakini nikamueleza ukweli. Nilipofika jioni kweli alirudi akaondoka. Hivyo. Nilimwambia tu simu na niliamua completely kwamba hata kama hataondoka basi nitaondoka mimi. Sasa nilikuwa naangalia mbele, nilikuwa naangalia kupigwa kila wakati. Nilikuwa namwangalia mtoto wangu kwamba huyu mtoto mimi ninavyopigwa mimi sina amani, mtoto atakuwaje? Yani tunakuwa tunapigwa afu namlea mtoto wangu. Nilikuwa naangalia side effect nyingine, kuna magonjwa pia unajua. Sisemi kwa ubaya, lakini kuna ile kwamba unamwona mwenzako hayuko hivyo, yani mara hivi mara vile, unaona kuna vitu vingi vinatokea. Alafu kitu kingine nilikuwa namwangalia babangu, alikuwa ananipa nguvu. Yaani nikimwambia kwamba kuna hivi kuna hivi kimetokea, alikuwa ananipa nguvu kwamba simama, mbona uko hivi? Mbona mimi toka umezaliwa na kuona uko hivi? Kwa nini ulegee katika vitu vinani? You are strong woman. Alikuwa ananiita strong woman. Wewe ni strong woman, woman of principle. Amua kuwa hivi na vile, ananipa moyo. Sasa nikaanza kusema baba ananiambia hivi, marafiki zangu wanakuja kushtaki kesi zao, na mimi naamua. Ilikuwa ngumu, to be honest, ni ngumu. Kuna vitu ambavyo nimevizoea kwamba, lakini ngumu, na niliamua kipindi ambacho sina kazi.
Hawa watu katika hicho wanachokifanya huwa kuna namna wanakaa sawa, baadaye wanajuta, labda ndio maana wanachukua uamuzi. Kwa mfano huyu ambaye alimpiga mkewe risasi, baadaye naye akajipiga, kuna namna akili inarudi inakaa sawa kwamba nimefanya kitu kibaya.
Huwezi kukaa akili sawa alafu na wewe ukajipiga risasi, hii itakuwa sio akili sawa sawa, na wewe itakuwa sio majuto.
Okay.
Ndio tunasema huyu alikuwa na tatizo. Wako ambao wanafanya hivyo kwamba baadaye mtu anajirudi alafu anafikiria kwamba pale nimekosea, lakini si kukosea, bali na yeye kuna kitu ambacho anakuwa na kimisi. Kwa hiyo hawezi kuendelea kukaa vile vile, umeona. Lakini pia huyu mtu ambaye amemfanyia vile pengine akaondoka, anapeleka story gani kule? Anakwenda kuharibu reputation yake yule mtu. Kwa hiyo ili kutengeneza lazima arudi. Akirudi chini basi wanaendelea kuwa kawaida, kwa hiyo anakuwa amesave ile reputation yake. Kwa hiyo si kujuta 100%, isipokuwa naye pia kwa sababu kuna kitu anachokipata kwa kurudi chini. Ndio kama hivi dada ameripoti hapa kwamba watu washakwenda mpaka mahakamani, polisi, sijui wapi, alafu wamezungumza bwana, tukae turudiane na nini, narudia tena, anapigwa tena.
Mahakamani.
Sasa utasema kwamba mtu amejutia, kwa sababu kama mtu ana tatizo la hasira, ana tatizo la kurekebisha zile nini hisia zake, hili ni tatizo ambalo yeye yuko nalo. Yani atapiga, ataomba msamaha, atapiga, ataomba msamaha, atapiga, ataomba msamaha, atakufanyia ukatili, ataomba msamaha, ndivyo itakavyoendelea hivyo.
Kwa hiyo daktari, ninatakiwa nifanyeje?
Sio?
Huyo mtu anatakiwa kuna dawa anapewa, kuna darasa anaingia anasoma. Sababu ni kama inatuvuruga. Mimi labda ndio mtu akasirika hivyo.
Ya, ni kweli kwamba inavuruga, na kwa sisi ambao tupo kwenye mental health tunaogopa zaidi, kwa sababu pengine unajua mtu ukiwa unakijua kitu wewe unakuwa uko, yani uko na hatari, yani unakuwa unaogopa zaidi kuliko hata mtu ambaye hakijui. Yani kama hujui kama kuna hatari yoyote you're okay, lakini kama unajua kabisa huyu mtu anapitia kitu gani, yani unapata hofu, kwa sababu unapokuwa unamfanyia ukatili mwenzako, ana mtoto anashuhudia, ujue huyu mtoto naye unamtengeneza anakuja kuwa katika sura ya namna hiyo, sawa?
Katili.
Kwa sababu hata huyu baba yake au huyu mama yake ambaye anafanya matendo haya, rudi nyuma yake, utakuta kwenye ulezi wake wakati wa mtoto, wakati akiwa yuko mtoto, alipitia kwenye changamoto ya namna hiyo. Bahati mbaya sana, kundi la hali hizi tunaita ni personalities, sawa? Kwamba ni magonjwa ya kiutu, sawa? Ambao haya sasa hayatibiki.
Badala yake tuna modify, kwa maana tunarekebisha. Tunamtrain mtu kwenye namna ya kudhibiti hasira, tunamtrain mtu namna ambavyo ana uwezo wa kuwasiliana, tunamtrain mtu namna ambavyo anaweza akadhibiti nini hisia zake, tunamtrain mtu kwenye masuala ya mahusiano. Kwa utakuta yeye mwenyewe kwanza akishaelewa tatizo kwamba okay, hivi ndivyo nilivyo, anakuwa yuko tayari kushiriki kwenye therapy kwa ajili ya kumrahisishia yale mambo mengine. Kwa hiyo akipata changamoto anaweza akakutafuta, kwa sababu jambo la muda mrefu, atakutafuta, unajua kuna moja mbili tatu, mtakaa mtazungumza. Umeona? Utampa zile tunasema study na strategies kwamba ikitokea labda amepata hasira, mwenza wake amemkera kwa kiwango ambacho anani ameshindwa kuvumilia, afanye nini? So atafute msaada kwa namna gani badala ya kuwa kuna suala la kureact na kurespond.
Ana.
Tunawafundisha zaidi wawe wana respond. Maana yake unajua mtu unapo react unafanya tendo alafu ndio unafikiri. Lakini kurespond unafikiri nini ufanye. Kwa hiyo kabla ya tendo unakuwa umeshafikiri.
Umesha
Kwa hiyo tunawasaidia kuwatoa kwenye hii hali. Sio kwamba unamuondoa lile alilokuwa nalo, kwa sababu yale mambo anayo tangu akiwa mtoto yamekuwa na yamemtengeneza. Unajua personality tunasema ni unique presentation of, yani wewe Saida hivi ndivyo ulivyo. Hata ufanyaje hutobadilika kuwa mtu mwingine. Sawa? Lakini kabla hujafika miaka 18 mtu anaweza akamzungumzia Saida yuko hivi, kesho ukamkuta yuko Saida na ni Sauda mtu mwingine.
Sauda mwingine.
Umeona? Lakini ukishavuka ule umri wa kutengenezeka, yani mtu akitaja tu wasifu wako mahali fulani, huku chini anatengenezeka.
Kwa miaka 18 kushuka chini natengenezeka.
Ndio maana ukuta kuna mtu watoto wanaitwa watoto watukutu.
Aha.
Panyarodi hao. Unafikiri panyarodi kwamba hawarekebishiki?
Wanarekebisha.
Wao ni kwa sababu ni watoto watukutu. Wale wakiwekwa mahali wakajengwa vizuri, wakaondoshwa lile tatizo, lile tatizo linaondoka, ni trauma iko ndani yao inaondoka. Lakini mtu akisha turn up 18 kwenda huku mbele ni struggle. Sawa. Kwa hiyo wale tunawasaidia tu kumodify kile ambacho wanakipitia, na wanakuwa ni watu ambao wana uwezo wa kuishi na watu wengine.
Turudi kwako mwanasheria.
Naam.
Kuna namna ambayo mtu anaweza kuja kushtaki mara kwa mara. Kwa mfano nakuja labda ni mtu amenitukana, yani amenifanyia ukatili wa kihisia. Kwanza ukatili wa kihisia upo kwenye sheria
Ukatili wa kihisia haujatamkwa wazi kwenye sheria ya ndoa, ila umeachwa kwenye umbwe, ambapo kwenye ile umbwe ndo tunaingiza pale kwamba sababu ni ukatili, tunazidi kupanua kwamba ukatili unaweza ukawa ni wa physical, yani
wa mwili.
wa mwili au wa hisia au wa kisaikolojia ambao unaweza ukakuingilia. Kwa mfano, mtu anaweza akawa labda ameolewa, tuseme kwa mfano kama ni ndoa ya Kiislamu, mke mkubwa hajaridhia mume wake aoe mke mwingine. Sheria inasema pia anaweza akaona inavyofaa akaoa. Unamuoa umpeleke kwenye nyumba nyingine, umeweka pale ndani. Tena sio ajabu unaweka wote chumba kimoja au unaweka vyumba vinapakana kwenye nyumba moja. Tayari ile tu psychological.
Tayari ni hisia na.
Ni hisia. Hujampiga, hujafanya chochote. Tayari lile tendo tayari ni umemuumiza kisaikolojia. Kwa hiyo sheria imetamka pale. Lakini kwenye sheria ya kuhusu madhara tunaita tortures. Kwa kitu kinachoitwa nervous shock, mshtuko wa kinerves au wa kihisia. Miongoni mwa vitu ambavyo mtu sasa kule hatudai talaka, kwa tunadai fidia.
Aha.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hayo matendo ambayo mtu anafanyiwa let's say ya kipigo na hisia, ukatili wa kihisia, kuna kudai fidia.
unaweza ukadai fidia pale ambapo utaweza
Kwa hiyo mimi nenda na mshtaki mume wangu kwamba alinitukana mimi ni mbaya sana au mimi ni mnene sana, kwa hiyo inabidi anilipe fidia.
Sasa kwenye hilo nadhani Dr. Saudi anaweza akaja kutusaidia mbeleni, ni kwamba sheria inataka kwamba uonyeshe wewe umeathirika kivipi. Je, kwa mfano baada ya ule ukatili wake ulikuwa na mimba ilichoropoka au ilitoka? Je, ulipata kitu gani kwenye akili labda kurudi kwenye hali yako ya normal? Na hapo tunahitaji pia ripoti ya mtaalamu ili uweze kwenda mahakamani na tuweze tukaassess kwamba hii hasara anaweza huyu amesababisha au la.
Aha.
Na kwa ukijua katika kutema au madhara uliyopata, unatakiwa uonyeshe ukaribu wa madhara na umbali, proximate and remote, kwamba ilikuwaje.
Labda mimi nahisi kila mtu anapenda kusifiwa. Mariam alisema kila mtu anapenda kupendwa.
Ndio.
Si sasa ushaanza kuniambia wewe ni mbaya sana, wewe ni mnene sana. Kwa nini nilikuwa sijakuangalia vizuri? Ile tayari yani akili yako inakuwa imevurugwa.
Sasa kwa mimi kwenye sheria tunasema kwamba hizo hapo ni kauli za kashfa, defamatory statement. Sasa kwenye kauli ya kashfa ni kweli. Kwa mfano mtu akikwambia ni mnene, alafu kweli ni mnene.
So kashfa.
Msitufanyie hivyo jamani.
Amekwambia wewe ni mwembamba. Ni mwembamba kweli.
Amekwambia kwa njia gani?
Kwa hiyo mtu akikwambia mimi,
Amekwambia kwa
Hata kama no matter how.
kwa mtu akinisema mimi wewe mbaya na kweli mimi ni mbaya, ina maana ile sio, unajua ndo maana watu makundi ya watu wenye ulemavu wanasema hivyo, yani huwezi kumtaja mtu direct kwamba wewe ni kilema au yani kuna namna bora ya kumtaja mtu.
Sasa umbaya ni kweli tunaita utu wa mtu kumlinda.
Ehe.
Ni utu wa mtu unaulinda. Lakini sasa kuna maneno ambayo mtu anaweza akawa ametamka. Kwa mfano, unajua kwenye sheria, ubaya wa sheria ni kwamba haina ubinadamu. Ubinadamu ni sisi tunao.
Ehe.
Kwenye sheria haina ubinadamu.
Haina ubinadamu.
Sasa kwenye hali ya kawaida mtu anaweza akasema, kwa mfano mimi nimekatika vidole vyangu hivi. Mtu akakwambia wewe mbona umekatika vidole vyote? Kwa mfano. Halafu kumbe mimi na vidole vipo. Hiyo tayari ni kama ameongea kitu ambacho sio kweli, tayari amekukashifu. Lakini kweli vidole vimekatika, unafanyaje? Anamwambia mtu, bwana wewe ni mwembamba. Kwa mtu mmoja alishia kuniambia, wewe mbona huna kitambi? Lakini kweli mimi sina kitambi. Sasa siwezi kusema hapa amenikashifu.
lakini kuna vile vinavyoumiza.
Ehe.
Yaani
Yaani ndio ile ambayo inabaki kwamba kwenye psychological inakuja. Lakini sasa ili tuweze kwenda kwenye sheria tunaangalia huyu ni mume wako. Anapokuwa mume na mke tunachokiangalia ni sheria ya ndoa. Cha kwanza kabisa. Sasa amekwambia hii hapa imekuumiza wewe. Pengine ile nani imeenda mpaka imefika sehemu unashindwa kupata mtoto, unashindwa kumhudumia katika ndoa, unashindwa kumsaidia katika ndoa na nini.
Kuconcentrate na kazi.
Lakini kuna genesis ya marriage iko pale, kwamba kuna kiini cha ndoa kiko pale. Tunaweza tukasema jamani, wewe hii ndoa haiwezi kaendelea sababu katika maneno yako, katika adhabu uliokuwa unamwambia, katika mambo uliokuwa unamfanyia ni ukatili, cruelty.
Okay.
Kwa hiyo mimi hatuwezi
Turudi kwenye ile ambayo sasa mtu anakupiga physical. Sheria inasemaje? Kuna fidia yoyote unampa mtu? Kuna chochote mtu anapata?
cha kwanza mtu anapokupiga physical, cha kwanza ni sababu ya kuvunja ndoa kwenye sheria ya ndoa. Cha pili ni kosa la jinai ambapo nadhani kifungo chake nadhani kama mwaka na faini isiyopungua nadhani kama 600,000 au milioni isiyopungua. Kuna faini au vyote kwa pamoja. Hilo kwa hiyo kwanza ni kuvunja ndoa, pili ni jinai. Sasa inategemea na yule mhusika victim alipata madhara anasemaje, ambaye ni anaweza kama mume au mwanamke. Anasema mimi nataka nivunje ndoa. Haimzuii kwenda kwenye kosa la jinai. Lakini wengi akishavunja ndoa anaona kesi ya jinai ni rahisi zaidi kuliko ndoa. Ndoa anaona ni mzigo. Kwa hiyo anakimbilia kwanza kutuvunja ndoa. Kwa sababu nishaonaga mtu mmoja alikuwa amefanyiwa ukatili kwenye ndoa.
Okay.
Alikuwa amechomwa huko kwenye spots za miguu. Na yule mtu ni mweupe. Kwa hiyo unaweza ukategemea alikuwa anamjeruhi kiwango gani. Lakini akasema mimi sitaki hata kwenda kwenye jinai. Huko tutapoteza muda. Mimi nataka tu ndoa ivunjike.
Let's say amemjeruhi na kitu kikali au kampiga bastola kama hivyo au kamkatakata vyovyote vile, na hatimaye mmoja wao akawa amepoteza maisha, aidha mwanamke au mwanamume. Huwa naona tena kuna mambo ya uchunguzi. Kwa nini? Na kati ni jambo ambalo tayari lipo.
Okay.
Sheria inasemaje hapa?
Cha kwanza ni kwamba unapofanya uchunguzi, kwanza mtu anapokuwa amemuua, aingie tena kwenye sheria ya ndoa. Hiyo ni jinai, kanuni za adhabu. Maana yake huyu yuko kwenye kifungu namba 190 cha sheria ya kanuni ya adhabu ambapo ni mauaji, mada. Sasa uchunguzi unapokuja ni kwamba wanaangalia, ndio yale ambayo Dr. Saudini hapa anaongea kisaikolojia kwamba je, utakuta mtu alikuwa anamtishia, kwa kuna vitisho vya kila mara, kulikuwa kuna vitu vingi, kwa hiyo unatakiwa uvichukue. Hadi ile tukio kisheria tuamini kwamba lilitokea siku ile. Na tuamini kwamba yule aliyekufa au alipata madhara Mungu akachukua uhai wake kwamba ni innocent au atakosa haki yake, lazima ubalance. Kwa hiyo ili uweze kumpini huyu mtu, uweze kuendesha vizuri kesi yake, lazima upate ushahidi huo wote.
Wote.
Kwa mfano, anaweza ukawa hujapata ushahidi vizuri, mkasema mkamchukua pale. Sheria hamjamwandikia police statement, hamjafanya mahojiano, hamjakamata ile bastola iliyokuwepo pale, imekosewa. Hivi vyote vikienda mahakamani, tayari yule anaonekana kwamba vitu vilienda kinyume na utaratibu. Je, tutajua bastola humo ndio ya kwake? Kwa maana unaona uchunguzi unafanyika ili kuweka zile ushahidi zote exhibit vizuri. Haujafanya postmortem report ya daktari. Kwa mfano, mtu anaweza kuta huko chumbani. Unajua kuna engo ambayo mtu akiwepo chumbani ukimpiga inaonekana ulikuwa umekaa upande gani.
Okay.
Kwa mfano, mmekaa kwenye right angle. Haiwezekani mimi nikawa nimekaa huku nikampiga mtu akaangukia huku. Lazima ataangukia on the left, yani kwenye reflection ataangukia upande huu. Kwa unajua huyu aliyempiga alikuwa amekaa upande huu.
Oh.
Huyu aliyempiga alikuwa amekaa kwa nyuma.
Oh.
Huyu aliyempiga alikuwa amekaa ubavuni. Risasi ilikuwa imeelekezwa hivi. Kwa mfano mtu anaweza kukuta kwamba ile risasi ilifetuka.
Bahati mbaya
Ehe, akasema hivyo. Kumbe alidhamiria, sababu utakuta amepiga risasi mbili. Kwa unajua kwamba huyu alikuwa amedhamiria. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vifanywe uchunguzi.
lazima vifanyiwe uchunguzi. Ni kitu gani ambacho sasa watu waliokuwa kwenye mahusiano wakiona sasa hii ni alama nyekundu, hebu mimi nikimbie? Yaani ni muda gani sasa unasema na hapa napoelekea ni kuaga, kupoteza maisha yangu? Dokta.
Kwanza mimi nianze na hawa ambao kabla hawajaingia kwenye ndoa, kama nilivyosema, kama ambao kwenda kupima HIV wafanye mental status evaluation. Huu ni ushauri wangu, sisemi kwamba it's very professional, lakini huu ni ushauri wangu. Lakini jambo la pili, kwa wazazi na hawa ambao wanaingia kwenye ndoa mpya, walee watoto wao, wapatikane kwa watoto wao. Watoto hawalelewi kwa remote, watoto hawalelewi kwa mbali. Wewe unatakiwa uwepo physical kwa ajili ya watoto wako. Baba uwepo kwa ajili ya watoto wako, mama uwepo. Kama mume amefariki it's okay, kama mama amefariki it's okay, lakini kama nyote mpo hai, muwepo kwa watoto wenu, kwa sababu akiwepo mama peke yake, hata kama akimpa mtoto maisha yake yote, atakuwa amempa 50%. Ya baba haipo, na hiyo itakuja kumwathiri mtoto. Lakini jambo la tatu, kuna hizi ambazo tunasema ni warning signs. Ha? Kwamba umeona kuna ishara ambazo sio za kawaida. Mtu anakutishia mara kwa mara nitakuua, mtu anakutishia mara kwa mara nitakupiga, mtu anafanya, yani kuna matukio ambayo anayafanya. Kama unahisi kwamba unaweza kumsaidia, shauriana naye na naye mkapate ushauri nasaha, pengine mnaweza mkaokoa mahusiano yenu. Au wewe ripoti kwamba huyu mwenzangu leo ni kama mara ya 5 mara ya 6 ananitajia kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, sawa. Au unaenda na labda umeshika simu yake, unaona search in, yani ile nani website yake yeye, namna gani ya kuua au namna gani ya kufanya hivi, namna gani, yani hata vile vitu vya hatari hatari vile, unajua huyu mtu kuna kitu ambacho kinaendelea.
Kuna shida.
Kwa hiyo wewe kama utakuwa kweli unamtakia mema mwenzako, toka nenda kamwambia mtu ambaye unajua kwamba atamsaidia, aidha mzazi wake au mshauri au mtu mwingine kwamba naona mume wangu ana 1 2 3 4, naona mke wangu ana 1 2 3 4, au mtu anataja swala la kujinyonga yeye au kumdhulumu mtu mwingine, toa taarifa ili watu ambao wana uwezo wa kumkabili waweze kumkabili. Lakini ukiona kwamba mtu amefika mahali sasa anakuja kwako physical kukupiga na unahisi kabisa hapa sio kuchomoka, walk away.
Kimbia.
Yani kabisa, wala usisubiri mpaka mtu kisha kutoboa macho ndio uondoke. Kwa hilo wewe paki vitu vyako, agana naye kwa wema.
Uondoke. Mariam, una nini cha kuambia wanawake sasa na wanaume of course walioko katika ndoa ili haya mambo ya kupigana na kuuana tuache kuyasikia? Kiukweli yanaogopesha. Nini hasa tunatakiwa tufanye?
Mimi binafsi kwanza natamani, yani natamani nisimame ulimwengu mzima ujue, yani nitoe elimu ile kuelimisha watu kwamba ukiona dalili hizi nenda karipoti sehemu, ukiona unafanyiwa hivi nenda kufanya. Natamani Watanzania tu kwanza peke yake wajue, yani kila mtu ajue, ile elimu ifike kwa kila mtu, iwe kijijini, iwe wapi, kila mtu aelimishwe, aambiwe. Mimi binafsi sasa hivi na huwaga naandaa vitu. Kwa mfano wiki ya Jumapili iliyopita nilikuwa na wanawake, niliwaalika kama 50, walikuja 112. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa nao na waelimisha ukatili wa kijinsia ni nini, dalili za ukatili wa kijinsia ziko hivi, ukiona hivi nenda kashtaki hivi, namba yangu ya simu ni hii, wewe ukiona umefanywa kitu gani nipigie, mimi nitakusaidia jinsi ya kufanya. Lakini nashukuru Mungu napigiwa kwamba Segerea kuna mwanamke anafanywa hivi na hivi, nenda. Kwa hiyo naenda na askari, najua naenda. Kuna sehemu fulani kuna hivi, lakini mimi hapa kama mimi elimu ya kutoa ndio naiweza, yani naweza nikaongea na watu wengi. Na sasa hivi nashukuru Mungu nimepata kibali cha kwenda mikoani, naweza nikaenda mkoa nikaandaa sehemu tukakaa na wanawake na wanaume nikatoa ile elimu, dalili ya ukatili wa kijinsia, ufanye nini unavyoona vitu kama hivi, side effect kwamba mkigombana nyinyi wawili au mmoja akifa watoto wanafanya wanakuwaje, watoto watakuwa wakubwa baadaye wataishije, yani vitu kama hivyo huwa anaviongelea. Kwa hiyo mimi nafikiri elimu iingie sana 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 kuelimisha watu kujua dalili za ukatili wa kijinsia.
Mwanasheria, najua huko kwenu sasa ndo jikoni, ndo kila kitu kinamalizikia huko.
Naam. Ni kweli.
Nini tufanye?
Cha kwanza ni kwamba watu kwanza waelewe sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa yetu ina mazingira mazuri sana mahusiano yakiwa kwenye hardship au broken beyond the repair, ni kwamba amevunjika vipande vipande, hawezi kunani, hawezi kuunganika. Kuna namna ya kuweza kuachana tena kwa amani. Kwa mtu ambaye hataki kuachana na kwenye mahusiano yake ya ndoa ambayo hatuishawishi, naomba nieleweke, sishawishi, lakini kama mtu anaona hawezi kuachana nayo, yeye mwenyewe ndo ametaka. Lakini kama kwenye sheria, sheria iko wazi. Kwa mfano, kuna swali zuri sana ambalo hata kwenye wakati wa uumbaji Adamu alimuuliza Hawa, mko wapi au uko wapi, something like that.
Lakini hili swali sasa hivi ukija ukimuuliza mwenzako kwenye ndoa linaweza likaleta mtafaruku mkubwa sana, lakini ni swali ambalo lilikuwa limetokea wakati wa uumbaji. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kumalizia ni kwamba watu waelewe tu sheria ya ndoa, wajue kuna haki, na sio hivyo tu kwamba mtu asitoe tetezi kwamba sitaki kuachana na ndoa yangu kwa sababu ya mtoto. Sema hii ndoa yangu sitaki kuachana kwa sababu naipenda. Usiweze kusema sasa hivi kusema bwana mimi sitaki kuachana sababu ya mali. Sema hii ndoa yangu sitaki kuachana kwa sababu naipenda. Lakini kwa maana ya sheria, sheria iko vizuri. Na pengine tukija kufanya marekebisho huku mbeleni ya sheria tukaanza kuingiza vitu vingine vipya, itakuwa ni sheria nzuri sana ya ndoa. Na niwaambie tu East Africa nzima sisi ndio tuna sheria nzuri ya ndoa kuliko wote. Sababu Kenya wameshindwa kuwa na sheria moja ya ndoa. Wana sheria ya Kiislamu ya ndoa, wana sheria ya kimila ya ndoa, wana sheria ya kiserikali ya kindoa na kadhalika, na sheria ya Kikristo ya ndoa. Sisi kwetu tumeweza kuziunganisha kwa pamoja.
Okay.
Kwa hiyo sisi hazitofautiana. Hata mtu anapokuambia kwamba anaenda kufunga ndoa bomani sio ndio inakuwa rahisi, hamna. Ndio maana bomani anakuambia ni ndoa ya mke mmoja au wake wawili, zaidi ya mmoja. Bado ni ndoa. Ingawa watu wanaichukua kwa sababu ndoa ya kiserikali, bado ni ndoa ina hadhi sawa na ndoa zingine.
Okay.
Naam.
Naam, na niwashukuru sana kwa kuwa nasi hapa pamoja leo, na natumaini pia mtazamaji kuna namna ambayo ameweza kuelimika, na wale ambao walioko katika mahusiano ama katika ndoa kuna namna ambayo wameweza kujua namna ya kuweza kubalance mambo yao ama kufanya vitu vyao viende vizuri ili wasiweze kufikia katika hatua ya kuumizana ama kutoana uhai. Nikushukuru pia mtazamaji kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na wale wote pia walioandaa. Pia unaweza kuendelea kuwasiliana nami katika mitandao ya kijamii. Mjadala huu utaendelea huko na elimu pia itaendelea kutolewa kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656. Na sina la ziada katika siku ya leo, nikutakie wakati mwema.